Barabara kabisa mtazamaji, ahlan wa sahlan wa marhaba, ikiwa ni 24 dakika zimesalia kuweza kutimia saa 2 kamili. Natumai hapo ulipo unafurahia mjadala na vile vile pia unafurahia kuitazama runinga ya KBC Channel 1, ikiwa hii leo ni Ijumaa mtazamaji, tarehe 12 mwezi Mei mwaka wa 2023. Karibu kwenye hatua ya mwisho ya kipindi chetu ambao ndo uti wa kipindi Mduara wa Bi Maliwaza. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, niko na mtangazaji mwenza Kamche Menza, lakini kabla hapo tuwakaribishe wenzetu Abdullah Mambo na vile vile pia mama. Leo naanza na mama. Shikamoo.
Marhaba.
Huyambo?
Alhamdulillah.
Wiki imekuwaje?
Alhamdulillah, mambo alikuwa nywe. Ukipata riziki, ukiamka salama salmini, kipi kingine?
Ndio.
Hamna.
Mama, hivi nikuulize, kwa mfano mimi mwanayo mama, sawa?
Naam.
Mimi
Hata hapo wewe ni mwanangu.
na mtu jizima nishakuwa kila kitu mama.
Aha. Eh.
Yani hivi mimi kila siku niwe nakaa tu karibu na wewe tu, hata sipigi story na wenzangu, mimi nakaa karibu na wewe mama, si pia mimi nitakuwa mama?
Au mama, lakini utapata faida nyingi, manake utajua kulea pia.
Aha.
Ukikaa na mama vile utaambia pia mke wako kuwa ukikaa naye hivi mnajadiliana.
Ndio.
Huwezi kuwa mama kwa sababu hukuumbwa kuwa mama.
Unajua kwa nini nakuuliza hivyo mama? Si rahisi upate vijana wa kiume wa kileo hii age yetu, ati mtu ankaa na mama yake at least dakika 2 dakika 5 wanapiga story nini na nini. Sisi sana utaona tuko na kina Kamche tu guest house.
Nasi ndio kapotea. Hata huyu mwanangu namtafuta kule, ndamshikia, si gizani si juani, ashikiki.
Aha.
Hana kuambiwa. Yeye ukimwambia kaa chini kupe maneno mawili matatu yale utatembea nao kwenye dunia, asema dunia siku hizi ni simu.
Ala.
Ukiwa tu
Alafu masaa pia machache mama, mambo mengi. Utakaa saa ngapi kusikiliza?
Mambo mengi na muda ni huo.
sasa, na ndio wanapotea.
Abdullah Mambo, habari asubuhi ndugu.
Naam. Aise, nashukuru.
Uko chonjo kabisa?
Nipo ngarngar.
Kila kitu baadhi yake.
Aswa.
Sasa Fadhili alikuwa na afro akiwa mdogo. Wewe nao ulikuwa na nini? Ulikuwa na zenze.
Mimi hadi wa leo nikiamua mimi nafuga nyele rasta nafuga.
Hicho kichwa cha
Aya.
lakini Kamche alisema yakipenda sababu kina,
Shilingi oni vile chang'ara, shilingi ya ng'ara, maua shilingi,
Dalili ya shilingi ile iliyojaa pale. Mtawajua.
lakini kwa salama Abdullah, kila kitu baadhi yake.
Mimi nipo, Mungu anaweza. Kila kitu bahari yake.
Haya mtazamaji, kabla ya kuweza kumpisha Kamche Menza ambaye atatuongoza kwenye sehemu ya mduara, tunaarifiwa wakati wote kuanzia sasa tutakuwa tunaenda Methodist Guest House ambapo waziri wa ICT na utangazaji nchini Bwana Owalo atakuwa akipeana vifaa vya michezo kwa watu mbalimbali. Mtazamaji, wakati wote kuanzia sasa tutakuwa tunavuka milima na mabonde hadi kwenda kule ambapo waziri wa ICT ambaye vile vile pia ni waziri anayefungamana na shirika la utangazaji nchini KBC atakuwa na hafla ya kuweza kupeana vifaa vya michezo. Tutakuwa tunakwenda pale tutakapokuwa tayari, lakini kwa sasa wacha tumpishe mwenyekiti na mwongozaji wa mduara huu Kamche yuanifikia hapa.
Mtazamaji Mwamkondo kama yongea, funga macho, funga masikio. Maana yake anayosema yote ya uongo.
kwa sababu mfuko empty.
Kwa sababu mfuko empty. Mama, asante sana.
Yaani mama unachoma. Sasa hivi mwenzako nina
Si kuchoma na kupamba, unaweza hata yeye namjua.
mama wewe unasema mfuko wangu una kitu nzito. Nzito. Mama nzito. Nzito.
Muziweke hapa tuzihesabu.
Usitoe.
Kwanza tuzione kama ni mpya ama ni za zamani.
Ukitoa sasa Kamche leo atakukwamia na ni mfupi, atabidi Abdalla
Watoshana na Abdalla, acha abaki na ule Abdalla.
Tuacheni hivi vitu ulivyo, bora wenyewe turereshe. Fadhali nicheke runda kuliko kulia. Fadhali nicheke wapi? Kwa nilie kwenye Range Rover kuliko kucheka wapi kwenye.
Kulia kwenye Robo.
Mwenzako jana alishikishwa kwenye Range Rover, ulimwona? Ambwa shuka dada, shuka dada. Ionyesha huruma.
kukuja nayo Kamche.
Haya, yote 9 10 mtazamaji, ni kwamba leo tunazamia swala zima la ma-exes, ama nitawahitaji, nadhani ni kama ni ma-exes, wale wanaonekana kuingilia ingilia kwenye mahusiano yetu. Yani yeye alishakwenda lakini bado, lakini pengine sijui kama kuweza fanyika nini pale, lakini kuwe na mtafaruk. Sasa mada ya leo inazungumzia kuhusu utafanyaje iwapo utagundua kwamba mchumba wako ambaye mulitalakiana anachumbiana na rafiki yako.
Nadhani sijakosea Mwamkondo, ni hivyo?
Yeah, uko sawa kabisa.
Yaani wewe na rafiki yako wa kiume ama wewe na rafiki yako wa kike, sasa kuna mpenzi pale mmoja mlikuwa naye, ima wewe ni mke ama ni mume, alafu mkaja mkatalakiana, alafu kisha ukaja ukagundua kwamba aliyemfuata ama anayemchumbia ni rafiki yako. Rafiki yako ambaye wakati mmoja pengine alikuwa wazungumzia kuhusu mapenzi yenu yanavyokwenda kati yako wewe na huyu ambaye sasa ndio, yaani hata sijui niseme vipi, yani dunia yachanganyana siku hizi. Mama, mbona damu zabadilishana hivi na hivi, yani hapa na hapa tayari mkosa kwengine kwa kwenda wewe.
Yaani kama
Hukuona kama kuna kamchemenza hapa hivi KBC. Sasa sijui kama swala hili mtazamaji utalichukuliaje, lakini utafanyaje iwapo utagundua kwamba mchumba mletalakiana anamchumbia rafiki yako?
Yani mfano hai, ni kwa mfano mimi na wewe Kamche ni wachumba mathalan, alafu ghafla bin vu hatukusoma magazeti ndani ya Kudzacha tukatofautiana, wewe ukashika njia yako, wewe ukashika njia yako. Kesho waniona na rafiki yako wewe ndio wangu sasa
Na huyu rafiki, mimi kinachoniuma zaidi ni kwamba huyu rafiki nitakuwa nilimwelezea mambo mengi kuhusiana na uchumba wangu, na kama niseme kama ni Rashid hivi, nitakuwa nimemwelezea mengi zaidi, kama ni mzuri katika mchezo wa Kasarani, kama mambo yako Bangladesh ama kama ni vipi vipi, lakini nitakuwa nimeyazungumzia kama mfuko ni mkono gamu, kama yatoa hela vizuri, eh?
mimi. Yeah.
Nitakuwa alafu ati waniacha mimi ama tuamalizana na mimi waenda kwa rafiki yangu. Jamani, jamani, dunia isha kwisha hii. Mwamkondo.
Naam. Nichukulie kutoka kwa nukta ambayo umeweza kuizungumzia. Unajua wapenzi hushare a lot of things, hubadilishana mawazo mengi tu sana. Kimimi wanasema siku zote mavi ya kale huwa hayachi kunuka. Mimi sijui niliumbwa vipi Kamche, lakini mtu yoyote ambaye tumekuwa katika uhusiano wa mapenzi na tukaachana, siwezi msahau kwa sababu kuna mazuri mawili matatu amenifanyia. Lakini sasa kama nimeamua Kamche bullshit nakaribisha doti. Sasa ya Kamche ya moyoni, huu urafiki mtajipanga, hiyo yenu.
Lakini Doti ni rafiki yangu.
Mimi sikupenda urafiki, ninapenda moyo wake na nilishamridhia. Mimi kwangu aise sioni makosa. Mwanzo
Yaani ulizunguka kote, yani haki ya Mungu, wanaume na wanawake tutakuwa tuna shida, yani dhambi, yani ushetwani, uzunguka hivi, yani hata hutaki kwenda mbali.
mimi sikujua kama ni rafiki yako, mimi ninampenda.
Kama ulikuwa wamezia macho na rafiki yangu tangu kitambo, sivyo?
Fimbo ya mbali haiui nyoka.
We, mama kicheko cha kejeli.
Kabisa.
Mama nkutilia haha.
Weka mche leo.
Ni vile umeileta mwanangu ya umma.
Ya umma.
Lakini mama waumwa na nini na tushamalizana?
Si bado tutachokora tuje huko ndani.
Si ime expire contract.
Mama, inapofanyika vile ni kwa sababu gani? Yaani ni kwa sababu hawa wanawake ama hawa wanaume hawamo humu duniani, ama kwa sababu ulikuwa wamezia mate huyu mpenzi wangu tangu kitambo, ama urafiki yangu tuseme tangu kitambo? Na makosa atakuwa ya nani sasa pale? Manake kizungumkuti ukiangalia swala zima.
Na makosa yani, tukienda makosa ni midomo yenu nyinyi rika zenyu hapo, kwa sababu kila leo unaambiwa unayoyafanya ndani kwako, ndio maana ukawa na mlango ambao funga yasitoke nje. Wewe leo hii mimi sina mchumba, wewe una mchumba. Kila leo tukikutana, jana nilipanda ndege, nilikwenda Mombasa kula hapi, basi sijakwambia nilivyopelekwa huko. Abdalla alikuwa tulii, mara nshike tucheze rumba, mara niambie baby I love you, mara leta ice cream, ananyamaza. Mkikutana tena uweza meze ya mate asa, labda ni la siku moja, siku ya pili huko mkipiga story, wacha hiyo story basi, sijakwambia mimi hata sijui Abdalla ataambiwa nini asikie. Ananiletea kuku tatu, huu mwenye kumwadithia labda hajaona hata kuku moja, hata nusu hajaiona.
Si akatafute wake, kwani si wanaume wengi?
Sasa kamtafute wake, unajua, ngoja sijakwambia, chochote kinachotamka ni kitamu. Ndio unasikia fitina uvunja nyumba, manake uzidisha. Na wewe Kamche vile unajipenda na wapenda hela na ule umepata labda anajaliwa, sasa ndio ataka ujibebe uwe daraja ile, kila mtu akikuona ajua wewe. Mimi hata kwangu sifui bwana, nafuliwa.
Lakini mama, ya maisha si ni ya kujimwa, anasema mapenzi ni ya kujiachilia, mapenzi ni ya kujimwaya mwaya.
Mimi hata sijui nilifua mwaka gani. Mapenzi
Kama anadekezwa, kama anapetiwa petiwa, kwa nini sifurahie?
ni kweli vyote viko,
Ehe.
Lakini
lakini lazima toa labda leza saidia.
umekuja na nukta nzuri. Huyu umeelezea we ni mke, wafanyiwa na mume wako vitu sivyo, ni vyako, uenda kumweleza rafiki yako mwanamke ambaye huyu rafiki yako mwanamke pia yeye hajawahi ona vitu kama hivi, akimwona Rashid atamwacha hapo.
Ni vyako, rafiki yako vya nini? Hajawahi pata na hana labda mchumba, hamwachi mwenyewe, ndio umemfanyia nini, yaitwa matangazo.
Sasa mama, msiniache
Mama, ngoja nikukate kauli katika hiyo nukta hiyo. Katika huu mdahalo wote tulionao hapa, ni sawa, unaona ni sawa rafiki yangu mimi achumbiane na mpenzi ambaye alikuwa wangu mimi, hiyo ni sawa?
Si sawa. Na kwa sababu si sawa, wajua wewe ulivyokuwa naye, yeye akimchukua haelewi pale ulikuwa roho yako imefika. Na kwa vile anavyomchukua wewe tayari ushamuona huyu ni adui yako, lakini wewe ndio umeujenga huo uadui. Tuzungumze maneno yote, tuzungumze, lakini maneno matatu tusizungumze. Vile bwanako mnastarehe kasarani yenu, vile bwanako anavyokulisha anavyokudekeza, hiyo usiyazungumze. Vile nyinyi mumebarikiwa watoto musizungumze, manake
Sasa mama, sitafurahia jamani, na mimi furaha yangu ni kuzungumza kule nje, kuyasema, yani kama wakuona gere uone gere, lakini mimi mwenzako ujue na
sasa gere ndiyo hiyo sasa, gere ndiyo hiyo.
gere, mwisho itakuwa gereji.
Ehe, kwa sababu ya nini ujitangaze? Kwa nini ye labda ashapitapita hajapata mtu akampeleka kasarani kama vile wewe utamwadisia? Na tena mtu mzima gani wewe mpaka umechumbika ukaolewa unakaa chini kuzungumza maneno ya kasarani na mwenzako? Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Ni vile nyinyi ya mapenzi yenu mmeyachukulia kijuujuu, lakini ukipitia mnachukulia juujuu, lakini mungekuwa mwapitia kwenye masomo kwenye mashangazi hivi, watu wale wenye kupitia.
mama hatuchukulii mapenzi kijuujuu. Washauri.
Jambo la kwanza somo akwambia tulia kabisa, yako ya kitandani usiyatoe nje. Na anakwambia tulia kabisa, mnavokula na mume wako usiyatoe nje. Na tulia kabisa unavozaa na mume wako usiseme, manake kuna mwingine wamsifia hana mtoto, kuna mwingine amsifia labda ashatafuta waume wote, anaona wampi watoto.
Mama, shikilia nukta yako, nimhusishe Abdalla Mambo hapa.
Ehe.
Naam, naam, naam.
Abdalla, we mtoto wa kiume, unaona ni sawa hii mada leo tunaizungumzia kwamba kama mimi na Doti hivi ni marafiki, mimi niko na wewe, alafu tuachane, alafu uende kwa Doti, ama wewe na Rashidi ni marafiki, mimi niko na Rashidi, alafu nitoke kwa Rashidi nije kwako. Yani huo mchanganyiko huo ni sawa? Ama watu waangalie mbele bwana, dunia kubwa hii.
Leo mkuja vizuri. Dunia kubwa, watu angalie mbele.
Mama, dunia kubwa, watu waangalie mbele.
Na ndio sasa mbele pale unazuia vyako.
Oh, navificha sivitangazi. Jamani, mdomo mimi waniwasha.
Unajua, naomba nikwambie kitu kimoja. Kuna marehemu mwanamuziki anaitwa Profesa Naaman. Kuna kibao alitoa. Ilikuwa inasema kwamba kujenga nyumba ni ngumu, kubomoa rahisi yaye. Kujenga nyumba inakuchukua miaka na mikaka uijenge, lakini kuileta chini siku hii ama sekunde kadhaa ama dakika kadhaa, hiyo nyumba kidogo imeisha. Hii mada ambayo umeniuliza swali, mimi naiweka kwa sehemu hizi mbili, ni nzuri tena sana, na kwa nyingine si nzuri, ni mbaya tena sana. Wacha naomba nianze na ni nzuri.
Fafanua, mimi nasubiri hapo hapo.
Aha. Nikikuoa ya kwamba wewe ni mke wa kwangu, ukuja tuishi na wewe, inafaa wewe uchukue jukumu kama mke wangu, unisaidie kuchunga nyumba, tuendelee. Si eti ya kwamba wale marafiki zako ambao unatembea na wao, wewe unaenda kupata ushauri kutoka kwao. Mimi nikikuletea kanga, mimi nikikuletea rinda, mimi nikikuletea chochote kile, unaenda kuwaambia kwamba Mimi ndo nimefika, mimi ni malkia wa Abdallah, mimi na nani, mimi unawaambia, ili hali yeye hujui ya kwamba kwa nyumba yake mmewe akija amenuna, mmewe ni msununu.
Lakini Abdalla, utaendelea na nukta yako.
Naam.
Ndo wewe unifanyie hayo yote, ndo mume anifanyie mimi mke hayo yote.
Naam.
Hajui kama huyo rafiki yangu ninayemweleza, hajui kama namgusa wapi mimi mme wangu kiasi cha kwamba nifanyie hayo yote mazuri, hajui. Kwa hivyo na yeye na ajenge kwake na ajiulize, mimi mbona mume wangu hanifanyii? Je, mimi ninamgusa mume wangu mahali anapostahili ndo nifanyiwe haya, ama simgusi mume wangu mahali pazuri?
Na si tayari ushatangaza.
Sasa hapo ndio makosa.
Si atamshika hata yeye.
Hapo ndio makosa.
Na Yesu akafanyie wa kwake hivyo vizuri, basi pengine hana creativity, pengine mimi kwangu nayo
Creativity.
Ukimwambia na labda yeye haja, unajua jamani, vidole hivi havitoshani.
creativity, mbona nsitambe?
Labda yeye hajapata kama wa kwako. Ushaona? Yeye wake ni mshamba. Naye wewe umepata
Akaolewa na mimi na wamshamba, na yeye alikuwa hataki mshamba.
Wewe umebahatika, umepata kijana ambaye anajua.
Na bahati yangu usilalie mlango wazi, tafuta ya kwako, lakini usije
Usilalie mlango,
Lakini wewe mwenyewe mlango
kwangu.
funika kobe, funika
ushaufungua.
Tofungua.
kube, mwana haramu apite. Kwa sababu wewe umebarikiwa ukitangaza tangazia watu ya kwamba mimi niko hivi, mimi napelekwa Ulaya, mimi napelekwa napewa tamu tamu, ya kwamba wewe unakula vile vizuri vizuri, ile hali yeye nakwambia kwamba chakula chake ni mboga ya majani peke yake, mara anakula anala ukoko, nakwambia kwamba atakuja kukunyang'anya huyu mmeo. Akili ya mtoto wa kike iko juu kuliko ya kwetu. Akija atajipamba ile ya baba hujawaiona. Mimi atanileta karibu, atakuwa nita shemeji. Hii mambo ya shemeji itakuwa shemeji zimataa. Kisha baadaye wewe ndio utakuja kulia. Ashajua ya kwamba wewe unafanya makosa gani, upungufu wako ni wapi. Yeye anataka kukamilisha kabisa, afikishe mahali inavyotakikana. Ikifika sasa wakati huo mimi sikukumbuki, namkumbuka yeye. Sikuwazi namwaza yeye. Kwa sababu yeye sasa anatumia mbinu zile za hali ya juu ili akuja nipate, na ataniteka
Daraja pite.
Hapa mwenye makosa ni nani?
sikudanganyi.
Mwenye makosa atakuwa ni mume ama atakuwa ni huyu rafiki yangu wa kike anayejaribu?
Mwenye makosa ni wewe.
Ni wewe. Hule ajui halali na nyinyi, hali na nyinyi. Kasarani uko na mme wako ayajuaje?
Lakini mkisema mwenye makosa ni huyu ama ni ule, huu moyo nao mwauweka wapi? Kwa sababu aliyependa si mimi, ni moyo.
Nani? Ehe, ni moyo. Ngoja nikwambie.
Moyo wataka wewe mwenyewe ndio utauelekeza huo moyo. Huo moyo ukiweza penda mahali ambapo sipo, lakini akili ikatumika akasema hapana,
Rashidi, moyo wako
Aha.
sipo hapa.
unakutuma kwa kitu kile unakiona kizuri na chenye sifa. Wewe sifa ushazitoa. Moyo lazima, mi sili kuku. Leo anaambia huyu ala kuku, sijapanda ndege. Hata mimi na miaka yangu nitalala mlango wangu wazi. Akipita nimuite shemeji nyingi na nimwambie kaonje huu mkate nimepika leo.
Lakini ndo mama, lakini mama Zuchu asema kuna umuhimu wa nyumba ndogo.
Muhimu wa nyumba.
Na siku hizi kushare ndo fashoni, kama wewe wajibiki, wacha wenzako.
Ngoja nikwambie, ni kweli yeye kasema nyumba ndogo, kasema kwa mdomo, lakini
Mama ninagusa mahali eh?
uchungu wa nyumba ndogo aujuae ule mwenye kuletewa nyumba ndogo. Sisi twavifanya tu juu dini na tulazimisha na lazima tufanye, lakini leo hii hata uo unampenda umemfanyia nini? Na huyo si urafiki, huyu umemuoa. Huyu aliyeko weza hata mpeleka hospitali kutibiwa maradhi hana.
Lakini mama Kamche alikuwa. Sasa limkere nini na wakati alikuwa? Mimi ninachukua rafiki yake, mwacha yeye ajue kuna mahali alikuwa akiteleza.
Na ngoja nikwambie, naye Kamche kumweleza huyu alikuwa amemweka pahali, lakini kitu kile alikosea ni kuyamwaga yote, unaona, na hayazoleki yakimwaika.
Mi mkiniuliza nitasema ni kama ambaye nkutuchezea sote akili. Yaani ni kama wanipima mimi akili. Hivi Rashidi, nilikuwa na wewe, alafu najua Abdalla Mambo ni rafiki yako, alafu mimi niende kwa Abdalla na Abdalla bado anikubali. Nadhani itakuwa wanasema wacha tu tumtumie, sianjileta mtoto wa kike huyu mwenyewe, wacha tu tufanye tutakavyofanya tumalizane. Sidhani kama itakuwa ni mapenzi ya dhati ama ni mapenzi ya kweli ama ni kuwa umenipenda kweli, kwa sababu hakuna, haiwezekani na haifai. Mimi ukiniuliza mimi haifai. Kama mimi nilikuwa rafiki yako ama kama mimi nina rafiki yangu wa kike na wajua huyu ni rafiki yangu na wewe tulikuwa na wewe, tafadhali usizunguke fensi ukaje ukarudia rafiki yangu, tafadhali.
Mtu ninampenda, subutu.
Na rafiki yangu akimkubali, nitajua si rafiki wa dhati, nitajua si rafiki wa kweli.
Sasa na siku yote Waswahili wasema rafiki ni mkia wa fisi, ukimshiriki atakufilisi.
Hata kufili.
We mama, huyu Kamche rafiki yake ati ni Regina Manyara, alafu nimwache huyu Kamche nisimfuate Regina, namfuata.
Na Ataweza kuwa si mzuri vile.
Fisadi kiwembe huyu. Fisadi kiwembe huyu.
Ngoja nikwambie Kamche, sisi wanawake hatujui kuvizuia kwenye moyo, na ndivyo karna ya sasa yetu ya siku zile. Mimi Kamche naweza kuambia, na hiyo ni mfano mimi mwenyewe, unapata mume ana rafiki yako, mumeishi miaka na miaka mpaka ule amezaa na hujajua na hutajua, kwa sababu kila mtu alikuwa bana ndio apate kile alichotaka, atimiziwe yale alitaka. Lakini yenyu ya sasa, leo tu umepewa deti huko mtandaoni. Ha, jana nilikuwa wapi hoteli kubwa kama nini, ulikuwa ukifanyaje? Kamche ya mwaga yote. Aya, mimi sijaenda hiyo hoteli, unangoja nifanye nini? Kwa hivyo rafiki pia ni mtu wa roho kama wewe, na ndio wanaharibu mara nyingi nyumba nyingi unaona zile zimesimama.
Sasa hii mitandao mwataka ifanywe nini kama si kuposti picha zetu ama kuzungumza mazuri yetu tuliyoyapata?
Picha tangaza ni kama mtoto, huwezi ukilea mtoto ashike wembe umwachie, atajikata na kutakuwa na hasara. Huwezi ona maji ya moto yako pale umwache mtoto akashike ati kwa sababu akiungua kuna hospitali. Utamzuia. Kwa hivyo yako ya moyoni unayazuia, kwa sababu nyinyi kizazi cha sasa si kama sisi. Mimi naambiwa na wengi, oh, mama Liwaza njo mliza la kwanza una mke, kwa sababu nina wivu, sitaki kuingia pahali pale tutavurutiana ule mkate. Mkate ni mmoja, lazima kutapita, kuna mmoja kati ya sisi atakuwa na ufundi zaidi, kwa hivyo atakuwa nakula 3/4, mimi nitakula kota. Kwa hivyo kila kitu chako nakibana kwenye roho yako, kwa hivyo huwezi.
Lakini mama, kama wakibana nkumaanisha ujiamini, kama mtoto wa kike wafaa ujiamini, yani wewe yatangaze, yaanike. Ukidekezwa elezea kwamba wadekezwa, yani wewe wajiamini. Kama wamweza mchukue, tuone kama atakudekeza navyonidekeza, manake atarudi huku kwangu nadhani mwisho wa kuishi.
Ni kweli, ni kweli wasema naye sasa yatakana wewe ukitangaza uwe umejiamini, unavijua vyote hapo, lakini 50-50 akidona naye kule apate kitu apati kwako, hakuna kitu utamwambia. Mwanaume ni ule ule
Naam.
Abdalla Mambo, wewe umetueleza wewe sijui mwanamke yeye asieleze mambo yake. Mimi nakuuliza, je, ni sawa? Yani mimi wewe na Rashid mko marafiki. Nipita na Rashid baada ya miaka miwili uje ugundue kwamba niko na wewe na Rashid ni rafiki yako. Wewe utanikubali? Yani ama utanibebaje?
Unajua
Utanichukua na pengine kuna uwezekano kwamba tuweze kuoana. Utanikubali na nilikuwa na Rashid tayari?
ndio maana yake nilikuwa nakwambia, ndio maana yake nakwambia kwamba ni nzuri kwa njia nyingine na kwa njia nyingine si nzuri.
Ama utalichukuliaje hili swala lote?
Kwa sababu hapa sasa wakati ambapo sijakuoa mimi sijui ya kwamba ulikuwa na kina nani, ulikuwa unafanya nini, hata wewe haujui. Ndio maana yake nitakana sasa usije uka chokora chokora, ukichokora chokora sana ni kama kutaka kujua kuku inakula nini, utamla kuku. Unaona?
kweli
Sasa ngoja Rashid.
Sasa nikishakuja kujua ya kwamba wewe ulikuwa na Rashid, nishakuoa, ulikuwa
Twachumbiana. Yaani ndo twajuana.
ndio, amna tatizo. Amna tatizo. Maanake mimi nimekupata kama wewe ni mtu mzima, tayari ushabaleghe. Ushaona? Pengine nimekupata kama wewe si bikira. Ushaona? Sasa hamna haja nianze kuuliza, kupiga darubini ya kwamba wewe ulikuwa unatembea na kina nani. Maanake ukipenda mtoto wa kike mpende jinsi alivyo.
alivyo.
Ikifika sasa hapo mwambie kwamba cha urembo ni mimi na wewe, kichuna ni mimi na wewe.
Hautasikia vibaya kwamba nilikuwa na Rashidi rafiki yako pale. Rashidi ni kama ambaye waniangalia sema anamjua kila kitu huyo, namjua kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani hautahisi vibaya wewe kama mtoto wa kiume uliyechukua.
Nihisi vibaya kivipi? Sasa hapo Rashidi akiingia na mambo zingine ambazo hazifai ni umbea. Sasa huyo ndio mtu ambaye amekuja kuharibu ndoa. Huyo ni mtu ambaye sasa nikamtoka karibu na mimi. Mimi wacha nikwambie kitu kimoja. Mimi naweza kuwa hata nilikuwa tunatembea na wewe alafu baadaye nikamwambia Rashidi, baba wewe mimi tayari baba nishaoa na mke, lakini wewe bana haujaoa. Ananiambia kwamba baba nakuamini, wewe nitafutie mtoto wa kike. Naweza nikakupeleka kwa Rashidi. Na wakati ule nakupeleka kwa Rashidi, sasa kwamba naenda kuambia Rashidi kwamba huyu namjua kila kitu, huyu ni nini ati mimi.
Mimi hapo Rashidi ndio huyu mtoto wa kike, tafadhali endeleeni na maisha. Na imeishia hivyo na mtaishi vizuri sana. Lakini sasa yale pale kwenda kujipigia kifua, Rashidi mimi nimekutafutia huyu msichana, huyu nimemjua na nini. Hapana. Ndoa ni kitu ambacho nakwambia kwamba tofauti na maasala ya mapenzi ya halo halo. Maana pale ni maisha ambapo mnatengeneza muishi milele na milele, mtengeneze watoto, mtengeneze dunia nyingine.
Lakini mimi kama mke nitamwaminije huyu? Sasa wacha nijiweke katika haya mazungumzo haya. Mimi nilikuwa na Rashidi, alafu wewe umekuja. Nitaaminije kwamba mapenzi yako kwangu ni ya ukweli na si kwamba kwa sababu Rashidi alikuwa na mimi unasema wacha pia mimi basi niende nikapitie nione hali kuko vipi vipi alafu nimwache. Mimi nitakuwa na imani vipi kwamba wewe mapenzi yako ni ya dhati kwangu?
Asante sana. Mapenzi kuna,
Ama ni maswali gani? Ama nafaa pia nijieleze nikwambie kwamba nilikuwa na Rashidi japo ni rafiki yako lakini nilishakuwa naye. Nijieleze nisijieleze?
wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu katika ndoa ukitaja ama katika uhusiano wa mapenzi ukitaja kwa kinywa chako ya kwamba mimi unajua niko na wewe lakini nilikuwa na Rashid tulifanya hivi na hivi, unaharibu hiyo ndoa. Maanake inakolea kwa akili yangu na kwa roho yangu. Sasa wakati ambapo ukinikosea kidogo najua kwa Rashidi. Kuna vitu zingine unakanyagia chini kabisa, wewe unajua kati yako na Mwenyezi Mungu peke yake. Maanake umeamua kunipenda mimi, umeamua kuishi na mimi, tutengeneze ndoa yetu. Alafu sasa saa hizo hata Rashidi akija unamuona kama barudhuli tu. Humuoni kama ndio.
Baradhuli huyo siku moja aje aropoke akwambie huyu msichana basi nilikuwa naye, sijui kama alishakueleza wewe, hukuyasema, hukuyaweka bayana.
Basi huyo si rafiki.
Sasa Kamche, umekuja vizuri sana hapo. Abdalla, mimi hapo napenda ukweli na ndoa yataka ukweli kama vile ulisema bayana.
Naam.
Japo nyinyi mushaachana. Mimi nimempata Rashidi ni rafiki yako. Si eri tu yaeke chini. Ndio Rashidi wakati akija kuyasikia tayari wewe ushamkoleza kwenye nini? Kwenye moyo wake. Atasema niliyajua kitambo, siwezi mwacha Kamche wangu nampenda. Yanakuwa rahisi. Lakini ambapo mkiyaficha Rashidi aje ajue, atajua kwa nini hukuniambia. Kwa sababu saa zile wewe unakuja kuchelewa labda kutoka kazini, wewe huwa na nani? Na Abdalla. Na siku zile unaniambia sijui enda chama wenda wapi, ukija oh, chama leo ilizidi, chairlady alikuwa na mambo mengi, tunaongea nini? Rashidi tayari ndani ya moyo wake asononeka, ajue ulikuwa na nani? Na Abdalla. Yaweke wazi. Kama huku uliweka ukuta kabisa, mwisho yametosha. Ya ukija kwa Rashidi mpe haki yake, mwambie mimi nakupenda. Lakini ukija kuyasikia ama mkiwa pamoja na Rashidi kwenye vikao vyenyu waume, tulikuwa na alikuwa rafiki yangu. Pale umeakata ng'a, hayana kuzidi wala kuendelea, hayana kuharibu mapenzi lenyu wala kuharibu nyumba yenu.
Kupungua.
Ndio unakuta mara nyingi kama mimi nilikuwa rafiki wa mtu nje, nikaolewa nikaficha, sijui huu mtu akoje na huyu. Waja siku nyingine wasikia ni mjombake. Haya, mwayanzia wapi? Mtagangaje? Na tena la pili, aja ushamwona ndani ya nyumba. Unajua kama mshakuwa na mtu pamoja, mkafanya kasarani na mkaletana pamoja, wakati akiingia tu ndani ya nyumba yako kuna mstuko na kuna macho ya kumwangalia, na mume wako yuko pale, atakuuliza we, mbona Abdalla akija hata ukiingia bedroom wewe kuja sitting room hauji, kuna nini?
Washtuka ama humwangalii vizuri.
Pale ndio umechokora nini penzi lako. Na hapo hapo nyinyi kuachana na Rashidi ni rahisi, ni dakika ile ile atakwambia basi kaendelee na Abdalla, mimi sikuwa nikijua na kwa nini hukuniambia.
Rahisi sana.
Naomba nikuchachawire kidogo. Ni ukweli kuweka vitu bayana vile ninavyosema inalingana ya kwamba huyo ambaye nataka kumwambia, huwezi kuja kuambia mmeo ya kwamba watu ambao hawajui, watu ambao hawakutana na wao, ya kwamba unaweza kumpatia hadithi yako ya kale, jinsi ulivyokuwa, jinsi ulivyotembea, jinsi mambo yalivyokuwa. Hiyo imezikwa katika kaburi ya sahau.
Ni sawa, lakini
Ile kitu unafaa kusema kama ni rafiki yake watoka nitoke, nambari moja. Kama ni binamu yake ama nini, nambari moja hiyo. Wakati umekaa na umejua vizuri sana kwamba wanajuana, Hapo unaweza ukamweleza ya kwamba mume wangu, kabla nikujue, unatumia hekima, unatumia hekima ya hali ya juu na unaomba Mwenyezi Mungu akusaidie mwanzo, kwa sababu watu ni tofauti. Kuna wengine ambao akisikia tu hivi umemuua. Kuna wanawake ambao wameolewa na ataleta
Lakini Abdalla, kumbuka haya wajaribu kuyaweka wazi, ndo mwanza uchumba, si kwamba hata ashakuoa, ndo mwanzo uchumba, ndo ya kuchumbia, ndo mujuane sasa.
Ndio mujuane vizuri, mujuane.
Ndio naomba munielewe vizuri sana, ndio manake nasema naam.
Abdalla, shikilia hapo hapo kwenye nukta. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, alafu tutakaporudi tutasonga mbele. Mabala hapa amechemka, mtazamaji, utafikiria ni dabi kati ya Gor Mahia na AFC Leopards, lakini wacha tupate mapumziko mafupi, tutakaporudi tutasonga mbele. Lakini unaweza kusema nasi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1, kwenye Twitter KBC Channel 1 TV, kwenye Instagram na Twitter. Tutakaporudi tutasonga mbele, alafu tutasoma jumbe zako zaidi kabla Bala avunje kamera hapa studio. Saa za kanda ya Afrika ya Mashariki, nakwambia kulipokuwa na vijitangazo upande wa pili hapa ndani ya studio, kunchacha ile mbaya, mama ankuja juu Kamche, ankuja juu Kamche, asema huyo sio rafiki wa kweli mimi. Lakini sasa ulikuwa 100 mita uwezani, watu wafanya mazoezi huko Shakahola tu.
Mnafiki.
Mtazamaji, kumbuka tumekuambia unaweza sema nasi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook KBC Channel 1 TV, kwenye Twitter hivyo hivyo, na vile vile pia kwenye Instagram hivyo hivyo. Kabla ya kuweza kumpisha mwenyekiti Abdalla Mambo, tukienda mapumzikoni, alikuwa na nukta yake hajaimalizia, na leo amekuja na ubaya.
Unajua mjomba, mimi kila mara mimi husema kwamba mapenzi inaua. Penzi si kitu cha kucheza nayo, ambapo ukiamua mwanzo wakati ambapo unataka kuingia katika masuala ya ndoa, ujue kwamba hii ni nguo utavaa ni milele na milele hadi ambapo ni kifo itawatenganisha. Kwa hiyo usilete mzaha katika mapenzi.
Naam, mapenzi
Ukijua kwamba mimi nataka kuishi naye, mtu anachukua roho yake, roho ni uhai, anakupa nimekupatia, kisha baadaye wewe uende ucheze nayo. Ndio maana unaona vifo vingi vinatokea siku hizi, ambapo fulani hajapatikana, fulani ametiwa sumu katika chakula kafa na nini, amepigwa bunduki. Masuala kama waona, ni kwa sababu zingine zinasababishwa kwa sababu sababu ya mapenzi.
chochote.
Ndio maana wasikia nikisema kwamba inalingana. Wakati wewe mtoto wa kike unaenda kuolewa ama unachumbia mvulana, inafaa ujue kwamba huyu ambaye namchumbia ni mtu aina gani. Kuna wengine tayari ni taira na ujue ni huyu mtu ni taira. Sasa wewe unaingia pale na roho yako yote, unakuja na yale maswali unaweza kumwambia. Ikiwa unajua kwamba ulikuwa unatembea na rafiki yake, mimi nilikuwa na uhusiano wa kimapenzi na fulani na yeye hajajua hapo, na ni marafiki ambao toka nitoke, unajua kwamba watakutana kwa mazishi, watakutana kwa matanga, watakutana kwa sherehe fulani, ama atakuwa anakuja kumtembelea weekend. Sasa hapo ni kitu tofauti. Hapo inafaa ukae chini na yeye umwambie ya kwamba mpenzi wangu, kabla nikutane na wewe, kabla tukutane, mimi nilikuwa rafiki, uhusiano wa kimapenzi na fulani, lakini haikuenda mbali.
Hapo ndipo sasa.
Unaona, tulikuwa tunakunywa chai, haikuenda mbali.
Haikwenda mbali, wamaanisha nini? Na kama Kasarani tulifika.
Kwani kufika Kasarani ndio kila kitu wa uhusiano?
Hapo usijaribu kutaja mtoto wa kike
So
Mshamaliza, mnataka nini?
wasichana.
wapanda gari tu washuka safari pa kuingia Kasarani.
Jomba, hawa wana siri kubwa. Hawa hawezi kukwambia, watakwambia vizuri sana kwamba hatukufanya lolote. Unaona? Sasa hapo wewe haja yako kubwa kumfahamisha, ambapo ikiwa huyu jamaa atakuja, maanake uwivu ya mwanaume ni mbaya sana. Mwanaume aachi hata kupatia talaka, ujue mali upo bado uko kwa roho yake, hataki uende mbali na yeye.
Kweli?
Kwa hiyo inafaa ujue.
Wewe tuliachana na bado.
Abdalla, hapo shikilia, utakwenda utaleta nyuki.
Yaani kumbe kisegusegu na roho ipapo.
Kiroho kiko.
Sasa si ndio hiyo, wewe ushaacha kama vile Abdalla asema na hakutaka. Mimi nasema hivi, kama mshachokana, kama vile Kamche alikuja vizuri, we tulia, yetu yamekwisha. Wewe jipange na maisha yako na mimi nijipange na yangu. Na kama Rashidi alikuwa rafiki yangu, nampasha Rashidi mapema na namwambia sio kwamba Abdalla tulichukiana ama ugomvi. Kitu kile ni Mungu. Unamleta Mungu kwa mambo yale unaona yana uzito sana, yanarudi chini anakuwa mepesi.
Na
Unamwambia tu mimi Hatukujaliwa na Abdalla kuwa mke na mume.
Mume.
Kwa hivyo Abdalla anakwenda njia yake ajitafutia, na mimi tumeshakupata wewe, nashukuru. Mume wangu ukiyasikia nimekwambia, na kama nimefanya kosa kuambia nisamee, lakini already ashajua. Ndio mimi nasema mume wa mtu sitaki, hata awe amwika dhahabu, kwa sababu penzi lina uchungu, na ukifika pale, kwa sababu tena yeye aliolewa, utakuwa wamdharau. Mkipishana kidogo atakwambia mambo ya dunia mzima, ambapo weza chukua hata kamba ujinyonge ama umweke huyu Abdalla sumu, kwa sababu wewe nimekuja Kamche, nimekupata bado wajua, kwa sababu hao wakuletwa wa nyuma wa high level.
Mama pana
Sasa hawa ni ukimgusa tu kidogo ataambia wanaambia nini wewe, kama wako alikuwa akikupenda hakukutosheleza, wacha niongee.
Mwenyewe utoshelezi mpaka akakuletea mwingine.
Sasa kwa hivyo wewe unamudhi huyu, na huyu pia ni binadamu kama wewe. Mwingine akiongeza utasema nini? Lakini hawajui ya kufika hapo.
Mama, pana jambo moja ambalo nadhani hatujalizungumzia vizuri. Urafiki wa Rashid na Abdalla, na mimi kama pengine nilikuwa na Rashid. Kumbuka pengine mimi ndo nilimwacha Rashid. Yaani si kwamba Rashid aliniacha mimi, ni mimi ndo nilimwacha Rashid.
Ehe. Ama akakutoroka akazama akarudi, siku ile alirudi.
Tukamalizana. Lakini hatukumalizana, sijui niseme hatukumalizana vizuri ama mimi ndo nadhani nilichoka tu na yeye nikamwacha tu pengine vile. Alafu sasa anikute na Abdalla Mambo. Mimi nataka niulize hili swali. Je, Rashidi atakuwa na moyo wa kusema kwamba sawa kama mtu tulimalizana, waacha tu nimpe nafasi yake na Abdalla Mambo, ama atakuwa na kinyongo? Atakuwa na kinyongo cha kwamba mpaka lazima aje amtie maneno huyu mume mwingine mpaka asikie ni kama
Wako hivyo kai Kamche. Mimi nakwambia kitendo kama hicho kimetendeka pali mimi uishi, kwa mfano, na usiseme ni mimi nakuona leo niangalie.
Mama, unazungumza katika shirika la utangazaji nchini Kenya.
Unakaa chini unaambiana, na wakati alipiga burudani tena akakusumbua wakati wa lile penzi, akapiga burudani makosa tena akaja akatoweka. Wewe umekaa umeamua, weza amua uishi peke yako ama upate mwingine wa kukuliwaza, wa kukusaidia maswali, unakuja naye na bado ushampatia mpaka freedom, mpaka unamwambia tafuta maisha yako uanze na mwingine. Mimi niko na Rashidi, niache na Rashidi. Asikii awa huwa hivyo, ndio kitu rahisi. Mimi nakwambia mjuze mapema, mwambie mimi nina mchumba ama nataka kuolewa, wewe piga burudani yako huko mapema mapema. Bila hivyo
Ndio maana mimi mama nikasema si itakuwa bora basi hata hapo kwa Rashidi nsiende, hapo kwa Abdalla pia nsiende, yani nievuke mipaka mieneo ya huko Tanzania kidogo, niingie mipaka Tanzania, Uganda, niangalie wengine huko.
haiwezekani.
Hata huko Tanzania ukapata Abdalla kwenda angalia Yanga na Simba
Na Simba tukutane, itakuwaje? Nakwambia kwamba sikuachi.
Kuna swala pia hapa, kuna pia swala Kamche hapa linajitokeza.
Sikuachi.
Amnisaidie yani nyote. Yaani hivi mwanaambia basi ninakuwa zero grazing, ng'ombe ninafungwa nazunguka tu hapa kwa hapa.
Sasa si ndio hiyo, ajifungue
Mimi niacheni nakata hiyo kamba, ninazunguka natafuta kwengine.
Lakini Kamche,
si kwengine.
kuna kitu nimependa.
Kwa nini?
Mama sitafuti nawe hapa karibu karibu. Wacha ikae. Kwanza nikajua alikuwa rafiki yako na kuacha mimi wa kwanza.
Ya nini?
Ya nini wewe?
Na mshaachana, aende kivyake na wewe kivyako, karibu.
Hebu msikize mjomba ana uzuri, naam.
Angalia, kuna kitu kinajitokeza hapa. Nimekubaliana na kauli yako mama na Abdullah kwamba tunapochumbiana ni vizuri tuwekane wazi mambo mbalimbali mbali, kwa sababu ndoa si kitu cha mchezo, ni damu yangu kama alivyosema, ni roho hizi tumezibadilishana.
Wazi mbali mbali, si mchezo hiyo, ni pingu ya maisha. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nahisi itakuwa vizuri kama niko na wewe nikuelezee kuhusu wakati wangu wa ujahilia na wewe unielezee, alafu tuyasahau katika kaburi la sao, tugange aya yanayokuja.
Katika kaburi yankuja.
Alafu Kamche, saizi wanawake ni wengi katika dunia, huwezi sema kwamba mimi nimeachana na wewe na labda kuna mwenzako ambaye anahitaji hifadhi, anahitaji stara, nimempenda, nisimstiri kisa sababu ni rafiki yako, wewe tumeachana na wewe.
Good.
Tukiachana na wewe imetoka hiyo.
Wewe ulikuwa unaonekana ulikuwa mmezia mate kuanzia mapema tangu ulipoona.
Si masuala ya kumezea mate.
Hapana, si maza.
Kwani ngoja Kamche nikuulize wewe, mimi nakujua leo, si nimekujua kitambo kama miaka 10, lakini unaweza ukashangaa ile siku ya mwaka wa 11 ndio nikakupenda. It is very possible. Wajua tusicheze na vitu ambavyo tuvijui, vitaturamba Kamche.
Ni kweli, ndio ndoa zidumu, ni kweli.
Mimi kama una rafiki kama mimi na wewe tulikuwa wachumba na najua huyu rafiki yako. Samahani, samahani. Yaani naitwa Singi.
Alafu Kamche, ngoja nikuulize kitu.
Haiwezekani.
Wewe unasema ati oh sijui nini. Mimi najua tukiwa na wewe wapenzi, Licha ya kwamba hatujaoana, lakini chako ni changu, twafaa tufichiane siri. Sasa mimi itakuwaje eti nisha hapa kwenye katiba kwamba mimi Rashid Mwamkondo nimeapa kwanza siri ya Kamche nitaitunza na haki ataitunza, alafu hati tunaachana, Abdalla nkufata hoja nini ule Kamche yavaa high heels.
Siria
Hiyo husiana na nini?
najui kuzitembelea.
Ni husiana na nini? Wewe Abdalla ya nini?
Maana una machungu, maanake una machungu kwamba nilikutoka, yani sinawe tena, sinawe tena, ninakwenda kwa Abdalla sasa usikia
Kwani nazaa
Si ndio
machungu,
uchungu? Sina
yakate
wasikia kinyongo, sasa wajavunja huku kwengine.
mimi ninakwenda kwa doti. Angalia mama, kuna hesabu zaitwa cross multiplication.
Kwani itakuwa tumbadilishana?
Kamche ndio sasa umkate makali wewe kule waanguka, mwambie mimi nilikuwa na Abdalla rafiki, lakini tuli yetu yalikwisha vizuri kabisa.
Mimi wasiwasi wangu mama ni nitakuwa na imani vipi kwamba Rashid ama Abdalla atanipenda kweli, wala si kwamba atakuwa yasema kumbe ulikuwa na Rashid na mkamalizana, basi mimi pia njoo hapa kwangu tumalizane, alafu yani nitakuwa na imani vipi? Yani huyu Abdalla atanifanyaje mimi nimuelewe kwamba mapenzi yake ni ya kweli ama ana dhamira nzuri kwangu?
Kwani wewe ni mtoto mdogo huwezi kujua kama wapendwa ama upendwi?
Ukipata mume mwenye busara, ukipata mume mwenye busara, kwanza atakana kuweke class juu, kwa sababu umempa ukweli, asije akakumbatana nayo fua.
Mwamkondo huku nje.
Leo unamwambia twenda kuoga kwa bafu, wampeleka baharini na juu kupiga mbizi, si unakwenda kumuua? Tuyaweke hapa, tuyachanue, nimwambie, namwambie mimi nakupenda, niheshimu, na nimeona sitakuwekea kwenye moyo kwa sababu nilikuwa na Abdalla na Abdalla ikujaliwa. Kwa hivyo wacha Abdalla tuyasahau vile mimi nimemsahau, na wewe mheshimu mkikutana, yasiwe mengi, na mimi we ni wangu na mimi ndakuheshimu. Pale unajua ni kidonda umekiganga. Lakini ukiyawacha Kamche, mi sioni ndio penzi lolote lataka uwazi. Mapenzi yoyote yataka uwazi, kwa sababu utapata wengi, wacha licha na kasarani, wacha na mambo ya kupendana. Leo hii unapata mume alikuoa Kamche, ana mali chungu nzima, lakini kwa sababu ya ubahili wake hakuambii na ajui yeye, akwambii yani mambo yake yoyote.
Kuhusu hiyo mali.
Wewe ukimwona, oh, nataka hii, ukaletewa. Lakini kukaa chini mwambiane, oh, mimi upata hii kitu fulani nimemkopesha Rashidi 100,000, chochote mke wangu cheza tokea Rashidi utamuona. Hata yeye Rashidi nitamwambia mimi mke wangu anajua nimekukopesha hela. Ni kitu muhimu sana. Lakini unaona ukipata wanaume kama vile unasema ati utayawacha tu utaendea mbele ya safari, chochote hutokea. Sisi hatuna agreement na Mwenyezi Mungu ya kuishi. Saa hii unachana mtu unasikia mambo yake yamekwisha.
Ashakwenda.
Ameenda.
Wewe utaanzia wapi? Mnabaki na watoto duniani, mna shida, mna shida, na kumbe ana mapesa ile hao watoto wangekuwa na wewe ule vizuri mpaka usitamani mpaka mume mwingine, maana utakuwa saa yote unamuona kwenye jonzi na useme mume wangu amenijengea maisha hivi mpaka mimi sina shida yoyote na yuko.
Wanasaidika. Mimi nina swali moja Abdalla, nataka utueleze hivi. Wewe huoni kama iwapo utakubali mapenzi ya aina ile, pengine itakuja fika siku moja uone ni kama ambaye pia nao ataka kupita na rafiki yangu mimi sasa, eh? Si mimi nilikuwa na Rashidi rafiki yako, ukanambia oh, Kamche usijali, mimi nimekupenda, ya Rashidi alishapita, wewe njoo tukae wawili. Tukae wawili miaka 3, miaka 5, kidogo kidogo sasa uje ujikute na wewe unapata mvuto kwa rafiki yangu. Alafu roho tu ikwambie si Kamche pia naye alikuwa na Rashidi, si upite naye. Huoni kama inaweza tokea kisa kama hicho?
Sasa huyo ni mwanaume bwege.
Bwege kabisa, atakatibiwe.
Huyo sio mwanaume. Kwa sababu
Manake ni kama ambaye yasema ni revenge, kisasi kile yalipiza.
ukipenda, usikize nikwambie, ukipenda mwanamke walai hata uchi wake funika. Hata kama umejua kwamba alikuwa vipi, yeye wa hivi, yeye nakwambia mzungumzie kwa uzuri yote.
Mzungumzie kwa uzuri,
Hata saa nyingine kama unaenda kwenyu, mnaenda wewe mwenyewe mwanaume, wewe fanya shopping, nunua kanga, nunua nini, nunua dala, nunua sukari nini, fanya shopping nzuri, pelekea mama yako, ambia mama hii mimi si mimi nimeleta sijui nini iko ndani, ni mke wangu ndiye ameleta, mjenge jina. Hapo utakuwa unaonyesha ishara napenda mke wangu. Na ili hiyo ikuje, siri ya mwanamke ni kitu kimoja. Siri ya mwanamke ni kupiga magoti chini kila mara, hiyo magoti chane kama ngamia.
kumwombea.
Hapo utakuwa uko na kikao na Mwenyezi Mungu kila uchao. Hautakuwa na wakati wa kuwekea mmeo kile kidude cha kujua ako wapi, amesema nini, ako na kina nani. Hautakuwa nayo. Wewe utakuwa umenyamaza tu hivi, akijaribu anasema hadi wengine utakumwambia kwamba wewe bana ni mganga yupi ulienda kwake ili kumchungia mmeo. Ni wewe na Mwenyezi Mungu. Mwanamke, dawa yako kwa ndoa ni kupiga magoti, ni kuongea na Mungu, ni kutembea na Mungu, ni kukula Mungu, ni kila kitu ni Mungu. Hapo nakwambia kwamba ndoa haiwezi ikaenda mzege mlege. Lakini ikiwa wewe ni bwege kama mmeo, nakwambia kwamba hapa hakuna ndoa. Hapo hakuna ndoa. Inafaa utumie hekima ya hali ya juu. Wale marafiki zako uwachuje, na usiwe na kikao ya wanawake kama mko barazani. Hapo ni umbea, mume wangu amefanya hii, mume wangu unifanyia hii, mabaya na mazuri juu ya wewe meza. Hapo mmeo ameoa mke mmoja, sio wake wawili, sio watatu. Unawaambia kwa kusaidia na nini? Ni wake wenza. Basi wewe unataka wawe wake wenza, wewe ndio umeanza, umewakisha moto. Maana yake dalili ya mvua ni mawingu.
Umewasha moto.
Wameona dalili kwako, wakaona kwamba hapo kuna mwanya, na shetani atawatumia kwa hiyo mwanya waingie ndani wachokore mmeo, kisha baadaye utaweza kusema kwamba mimi sijui ni nani ameloga mume wangu, sijui imeanzaje. Wewe mwenyewe ndio mchawi, umeloga mmeo.
Sijui aliniwacha na we mwenyewe ndio ulikuwa unaeka. Mara nyingi mimi ushangaa tu wewe mwanamke utakaa chini kuzungumzia vyote vile mume wako amekuletea. Hiyo ni siri yako. Mimi kwanza hata ukija kwangu niambie Maliwaza umendiwa, naambia hii TV naiona hapa ni ya kukopa. Kwanza mimi mweka Rashidi hapa kiapa, kila kipata hela tusije tukabebewa, ukija ukikosa unicheke.
Ndio.
Na ni Rashidi amenunua. Hiyo ndio inaambua zongo, unaambua hasad, wivu. Na unatujua sisi wanawake. Leo nikija nikuona una TV kubwa, una fridge, una nini, na bado natoka nje nenda nayalika. Kwa hivyo namtoa mume wangu nje, namfukuza nenda nje uchukuliwe. Kwa sababu Kamche mi leo utanambia ati Rashidi akupeleka kila leo London holiday nikuachie.
Ya kuhusu nini? Mama, ya kuhusu nini? Tafuta wa kwako, mpetipeti, mdekeze, mvute karibu, akupeleke London.
Si wewe, sitafuti wa kwangu. Rashidi hapa amekwambia vizuri, tuko wengi.
Naam.
Watatuoa 10 10 na bado wengine wakose wake.
Alafu we Kamche nkuulize swali. Huyu si ni rafiki yako msichana? Sasa si wamtakia mema?
Hakuna. Hakuna. Rashid, sasa wewe wawasha moto.
Halo.
Hakuna, hakuna. Penzi lako ni lako, ukiona uyawezi.
Hakuna kuishia.
Mi hata hii ukewenza, oh, Mungu sinijali, siwezi. Moyo wangu huna nguvu hiyo ya kusubiri. Ati leo nakumbatia pilo peke yangu na kibaridi kile kiko. Ati Rashid yuko kwa Kamche.
Mama hutaki pepo wewe?
Kwanza mimi najiuliza
Na pepo yatakana, lakini hata Mwenyezi Mungu ajua. Mimi heri nikukatae. Mimi Kamche, kwanza ukianza tu nina bibi, hutanisikia tena, hutaniona tena.
ndio ushakwenda.
Ni mitini.
Ah, mama si wabaya vile, waleta karibu kidogo polepole tupate mafunzo mawili matatu kabla uingie kwa ndoa.
Pole. Mafunzo gani? Mafunzo gani? Wewe unaamka saa ingine wapiga nduru, una mtoto mgonjwa, ati jirani akuchukulia mtoto akuwekea kwa gari, mwanaume kae ampeleka, yeye yuko kwingine. Nikae na wangu peke yangu.
Sina timiza suna mama.
Suna yatimizwa.
Timiza suna. Sheria nini?
Kamche, wacha nikwambie, tunavumilia tu sisi wanawake kuolewa wengine, tunavumilia na tuna subra.
Ni kweli mama, kwa sababu hata pia sisi waume sio malaika. Na ndoa ni kuvumiliana.
Subra. Lakini ya ukewenza mimi sijui.
Si ndio uvumilivu wa mama?
Mi naweza hakikisha sijui nimeenda wapi wetu wangu peke yake.
Lakini kuna ingine
Mama, utakwenda kwa mganga ukamfunge asiende kwengine.
Siendi kwa mganga kumfunga, nitaomba, nitaita Mungu mpaka amjalie amwache.
dhubutu.
Mimi napenda vyangu vyangu peke yangu, sipendi vya shirika. Ndio ni suna, sijakataa.
Wajua juzi kuna story kwa naisoma ya yule jamaa ambaye amefungiwa, amekuwa akidonate sperm na watoto 500. So ameambiwa kidogo hapo girl. Mimi mama kudonate sioni bora tu ni rafiki yake.
Wadonate nini? Wako ushafikisha pali twataka ndio donate.
Bora tu ni rafiki yake. Bora tu ni rafiki yake aliyekuwa ex wangu, acha tu donation.
Mimi tena na Kwangu kija nakwambia karibu, nakupenda tu sana, umeniambia nakupenda na mimi pia nakupenda, lakini tafadhali kusitokee wa pili na wengine.
Lakini mama, haujatupatia msimamo wako. Itakuwa sawa sasa kama sisi marafiki, mpenzi wangu anyemelee rafiki yangu sasa amchukue, manake mimi naye tumekosa. Ni sawa licha ya kwamba mimi nitakuwa
Si sawa, si sawa, si sawa.
Mtamnyemelea vipi na tumpendana? Kwani namuiba?
Ndarudi kabla hayajakuwa makubwa yeye kuishi huko, nijiulize ni nini kikubwa amefata kule, nijirekebishe kabla ya kuwa
Shikilia hapo hapo.
Mama, mliachana, hauna hata nafasi ya
makubwa.
Shikilia hapo hapo.
kujirekebisha, mlishaachana. Hauna nafasi ya kujirekebisha, lakini haja amesema mimi nita zero graze hapa hapa katikati hapa hapa kwa rafiki zake Kamche nachukua mmoja.
Shikilia hapo hapo.
Kama itakuwa hivyo, na tuwe tulipatiana nafasi kiusalama, kivizuri, bila ya mambo yoyote ya kashika yake, na mimi nitajaribu kutafuta kama huyo Rashid ama Abdalla.
Mama, kisa nimekwambia kilichoko ambacho twazungumzia ni kisa ambacho mimi kama msichana ndimi niliyemtoka yule mume, yule mpenzi, yule mchumba, mimi ndimi niliyemwacha, si kwamba yeye ndo aliniacha. Mimi ndiye nilimwacha. Alafu sasa nilikwenda jikuta naye ni rafiki yake yule nilimwacha.
Shikilia
Na sasa
Na mimi ndo nilimtoka.
Kamche, shikilia mama.
Sasa sijui kama nafanya sawa ama nakosea.
aya
Huyu rafiki yake nimuache, yule atahisi vibaya ama kutakwendaje?
Wewe una tabu, shikilia hapo hapo. Mtazamaji, ni saa 2:30, unaendelea kuitazama runinga ya KBC Channel 1, kipindi ni Kudzacha. Hapa itabidi kuletwa maji ya moto tumwagie nayo Kamche Menza, maana ana tabu sana mtazamaji. Takaporudi tutakuwa tunaangalia jumbe ambazo amezituma kwenye mitandao ya kijamii kama vile ukurasa wetu wa Facebook, Twitter na Instagram. Lakini kwa sasa mtazamaji, turuhusu tupate maji ya sharubeti. Naona mwelekeza anatuambia Mkondo, break at 8:30, msikia? Haya, tume break at 8:30. Tusha break. Barabara kabisa mtazamaji, karibu tukafunge. Kamche anasema afadhali ende Bangladeshi kuliko kuzunguka raundi. Anasema hataki ule mtindo wa agricultural wa zero grazing.
Kaleroti
Anasema mtazamaji, tunaendelea na kipindi. Kumbuka ni sehemu ya mduara wa Maliwaza. Mtazamaji, kumbuka haya tunayojadili hapa kwenye studio ni maswala ambayo yanakukumba wewe mtazamaji kwa njia moja ama nyingine, na labda umekwazika, unataka kuform a decision, unataka kumeka maamuzi.
Alhamdulillah.
Bila shaka Bi Maliwaza yuko ndani ya studio, Abdallah Mambo yuko ndani ya studio, na mimi na ule Kasuku mwenzangu vile vile pia tuko. Mtazamaji, lile zuri libebe, lile baya achana nalo. Kamche.
Kuna jumbe hapa ambazo nataka nizipitie kidogo. Kwenye mitandao yetu namuona admin wetu hapa ametuwekea maswali ama maswali ambayo tumeyazungumzia. Abdalla amezungumza akaweka bayana kwamba akasema wanaume huwa na wivu sana, hata mkiachana hawezi taka kukuona na mwanamume mwingine. Sasa hizo jumbe zilizoingia hapa, Ben Jokes anasema kweli nakubaliana na Abdalla, sisi wanaume tuko na machungu, tukiona mpenzi wako mlikuwa na yeye ako na mwingine. Haya. Rogers Otima anasema mimi hata nikikuona na mwingine baada ya kuachana na isiwe unateseka, sina shida, lakini kama umekonda na kadhalika, hapo nitaumia sana moyoni.
Wewe si Msamaria mwema.
Huyu ni Msamaria mwema, siyasema akikuona kama umekonda ama wateseka, hata una dhiki atasikia yeye.
Yani unadhiki, unadhiki, heri ya kurudi
Basi akurudia kuhifadhi tena kusa. Akupe stara. Rogers Otima, tuwashukuru kwa ujumbe wako.
mpe tano
Samuel Amitai anasema maana tukipenda huwaga hatulegezi, wanawake ndio huharibia wanaume mapenzi na mapendo.
kulegeza.
Sasa Abdalla, kuna mmoja amekujibu hapa akasema mwanamume gani maybe wa huko Tanzania. Umesema mauchungu.
Aliyetupeleka kwa Suluhu
Kwa kina Mzee Yusuf.
Mzee Yusuf na Mzee Yusuf anavyojua kuimba mwenyewe, akiona watu holi wamezidi na
Wasema kujua kuimba na kutawadha nako.
Haya, ya mzee Yusuf miweke kando kidogo. Haya, tuko bado kwa usemi wa Abdalla, unajibiwa hapo, unaambiwa true in some cases if indeed you felt something for that lady, kwamba utasikia uchungu. Ismail Kariuki, huyo ni Brian Marocha anasema true in some cases indeed you felt something for that lady. Haya, Ismail Kariuki anasema that's true but pia wao hukushow akiona uko na mwanamke kama size yake inashtua. Aha. Okay, hawa ni kina nani? Eric.
Aha, Festoki.
Kuna mwingine hapa anaitwa Blessed Beltashazar Tudi anasema mapenzi ni hisia, akitongoza rafiki yangu pia ni poa, meaning si kuwa test yake labda. Mwingine hapa anasema aitwa Bernard Bagwasi.
Yaani hao wote umeona rafiki yangu ndo test yako.
Mwingine anaitwa Bernard Bagwasi Musika anasema ukiweka urafiki wa mapenzi hayo ndiyo matokeo, ila rafiki mwema ataheshimu uchumba au ndoa yako.
Tafutana huko undani.
Don't mix friendship with relationship.
Yeah.
Revenge doesn't pay. Mwingine hapa anasemaje? Kennedy Sitati, perfect revenge na waoa wote.
Mke wa kwanza na wa pili apate suna.
Aha, haya. Mimi nilikuwa nimezungumza, nimekaa kauli nikasema mimi tukiachana tafadhali usije ukazunguka ukaanza kumtongoza rafiki yangu. Rafiki yangu nitajua si rafiki, akikubali nitajua si rafiki wa kweli. Kuna jumbe hapa wanasema Bernard Bagwasi Musika anasema ukiweka urafiki na mapenzi hayo ndiyo matokeo, ila rafiki mwema ataheshimu uchumba au ndoa yako.
Ndoa yako, yes.
Don't mix friendship with relationships, revenge does not pay. David Mogaka anasema mimi lazima ni revenge nijue rafiki yako na tukae poa. Hiyo nadhani ulikuwa umeshaipitia Mwamkondo Blessed. Haya, jumbe ziko kadhaa, wacha tuzitafute tafute hapa kwenye mitandao. Mama Maliwaza alikuwa amesema usimsifu mchumba wako kwa rafiki yako. Akifahamu uzuri wa mchumba wako yeye pia ataanza kumtamani. Mambo ya nyumbani yawe siri. Kuna majina hapa anasema perfectly said.
Kuna mmoja anaitwa Francis Kavo anasema kila kitu na muda wake, kakienda kameenda.
Pamphil Dina anasema nimependa mawaidha. Shukran sana Pamphil kwa kuweza kutegea Kudzacha asubuhi hii ya leo. Acha tutafute jumbe zingine hapa mbele.
Mmoja anaitwa Jeffa Kevosik anasema hiyo ni sawa Rashid, utasahau vipi? Sawa, utasahau vipi sasa? Hata kama alikuwa ni wako mkaachana, lazima utamkumbuka.
Johnny Badman anasema unachokisema ukijui kitakuramba tu. Augustine Mundia anasema absolutely you can't forget no matter how you try.
Mwingine anasema Teacher Jackson Mwangi kwa Ben, naendelea kumpenda, bora bora urafiki wao hauingilii mapenzi yetu. Mwingine hapa anasema Kibet, kuiba ni lazima. No need of quarrels, life must continue. Some of us don't know our biological fathers, our mothers are supreme. Kuna mmoja hapa anasema Keino Kiprotich, Kamche tafadhali mwambie mama tushukuru kwa hekima yake ya kusuluhisha mambo. Asanteni sana na watizama kutoka Kericho.
Asante, asante.
Mjinga mwerevu kweli anasema mtalaka ndio nini sasa? Kiswahili sio sehemu changu.
Haya,
Kuachana baba, talaka ni kuachana.
jumbe hizo naona wengi mwasema mtafanya zero grazing. Jameni, kwani hamuoni? Yani macho yenu hayafunguki mkaona kwengine, wataka pale pale kwa karibu, wataka mletewe nyasi, hamwezi mkaenda mkatafuta. Ambwa mzoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi.
Vya kuchinja
Ndo haya ya kina Mwamkondo na huyu Abdalla hapa yasema yeye atakubali pale pale kwa rafiki
hapo hapo
Unajua inalingana kwamba nilikuwa nikuoe wewe, labda kwa sababu wewe haukupata mafunzo bora kutoka kwenyu, wewe hunipikii, wewe unionyeshi mahaba. Mimi nimejaribu kama mwanaume, nimesimama kidete na nimesimama katika pengo la mwanaume. Wewe badala usimame katika pengo la mtoto wa kike uwe shingo, umeshindwa. Mwenzako naye ako na hamu na uchu wa kupata na gamu ya kupata mwanamume, naye anaona jinsi unavyonichezea, jinsi unavyonitesa.
na gamu
Natoka kazini unanipigia simu, mko na yeye unanipigia simu, sweetie, na upitie pale katika ukuje uje na chips, usisahau kuku
usonge ugali.
Kwani kuna shida gani?
na nini. Unajua yeye anakaa amekaa na kusikiza tu, anasema kwamba wallahi tena, na nikija vile na kukumbatia vizuri, anasema baby umeshindaje na nini, anaona. Na wewe ukikaa na yeye unaanza kunisuta, mimi hiki kitu jamani, sijui nilikitoa wapi. Wallahi atanilea siku moja.
Ngoja nikwambie Abdalla,
Naam.
Makosa ukikubali wewe kama rafiki nadhani itakuwa makosa.
lakini mimi upande wa wanaume, lakini ikifika hapo wacha tutetee wanawake.
Ni kwa ajili.
Kama wewe mume wangu unajua mimi sijui kupika,
Naam.
Kupika.
Naam.
Mbona usinikumbatie, unipende, uniambie mimi nilikuwa nikicheza cheza jikoni na nyanyangu, wajua.
Acha nikuonyeshe.
Sasa akakaanga, alikuwa akikaanga hivi nyama kaanga, ndio nijue wanipenda. Ukikaanga siku mbili ya tatu mimi nitakaanga. Ya nini unioe uniache kwa sababu sijui kupika na wewe upo?
Na mama wanasahau kwamba wakati walikuwa wanakuchumbia alikuwa yajua kabisa huyu hajui kupika, huyu mambo ya jikoni si mambo yake.
Haja kupikia. Ngoja nikwambie Kamche, mara nyingi ukienda kutembea wakati mashangazi huwa hivyo na nani, leo nimealika wageni wangu kina Rashid waja, we upiki, kina shangazi wataandaa nini? Sasa akivila vile ajua hapa nimefika, Kamche huyu amepika vya kutosha.
Kumbe si Kamche alopika.
Umefika, nimekuja, umenishanioa tayari, mimi ni mke wako, sijui kupika, sijui kufua. Kuna wanawake pia wajui kufua, sijui kutengeza kitanda changu, sijui kasarani. Wewe waelewa, na kama waelewa, kwa nini usinisaidie kunifundisha ndio tusiharibu lile penzi letu, Abdalla?
Usinifundishe.
Wacha nikueleze jambo moja. Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Kuna watoto wa kike nakwambia kwamba wa kizazi hichi akishakunja mguu utadhani kwamba ni mwindi amekaa hivi popcorn anaangalia runinga, atoke hapo aende jikoni apike, atoke hapo aende afue, makucha amefuga utadhani kwamba ni njiwa. Hala. Sijasema wewe samahani. Mimi sijakutaja.
Angalia yule aliyokunja.
Hamjaniambia vizuri.
Ukimwambia fua nguo anakwambia makucha.
Abdalla wajua waharibu, mimi najua kipara ni cha pesa.
Makucha.
Abdalla waharibu, mimi najua kipara ni cha pesa hiki. Najua nitakwenda ongeza kucha.
Tabani.
Wacha nimtetee msichana wangu.
Yani, alafu lakini mwasahau sisi wenye kucha, sisi wenye nywele za kuomba ndo mtakuja kutufata, twende na nyinyi Madina dates, twende na nyinyi sijui ni out, twende na nyinyi sijui ni Dubai, sijui twende wapi.
Tupitie
Sisi wenye makucha marefu wenye nywele za kuomba, mbona mwendi wa
Tutafuata wa Madera.
Ngoja nikwambie Kamche wangu.
Ushawahi kuona nilikufuata mimi?
yani hatuachi kutamba, hatuachi.
Ndio
Ushawahi kuona ninakufuata hata kantini tukanwe chai?
huwa na mama Maliwaza.
Mtu na mama.
Jamani, leo ninaweza, njoni mnisaidie.
Asikia joto.
Nipeni kipepeo, joto lizidi ndani, nipeni kipepeo producer.
Kukusaidia, wacha msaidie mtoto wangu, na kukusaidia penzi lako likumbatie mwenyewe na mume wako, usiagawe. Hapo ndio nakusaidia, maana ukiagawa wako wengi, si unasikia tuko wengi, utapata mwingine hajapata, Ama upate mwingine ana Okinyi, jina lake nakosea, anaye hajapata burudani kama lile nje wewe unamuonesha.
Kenya.
Kwa hivyo ni kukumbatia na kustiriana, mambo yako yaweke ndani, na kama hamujui Abdalla, usisukume wanawake mbali sana.
Naam.
Kama hajui, mlete karibu, mjuze.
Si kusukuma. Mimi cha msingi ile kitu ambacho mimi nasema, wajua kulingana hata na wanaume, kuna wanaume wengine jikoni, ukionekana jikoni ni mwiko, haitakikani wewe jikoni. Ni mwiko huyo.
Wa zamani si wakina Kamche. Kamche uko bathroom, bebe sokota ugali.
Mimi hata nitaka tusaidiane kupika huko jikoni, wewe wasema mwiko, mwiko wa nani? Mwiko wa kusonga ugali ama mwiko upi?
Ni mwiko.
Maana mimi najua mwiko wa sima, nisaidie kusonga kama nakaanga nyama pale wasonga sima. Wewe wanaambia mwiko upi?
Unajua kuna raha moja nyinyi huwa mjui kwa mwanaume.
Kuna mwiko mwingine.
Raha ya mwanaume amekaa chini. Mwanaume ni mfalme jamani. Umpende
Sana, ni
Au
msipende, mwanaume ni mfalme.
kweli, mimi nakuunga mkono
Nikikaa chini naona kwamba wewe umefunga kanga, wewe ndio huyo uko jikoni unaimba nyimbo zako, kama ni taarabu imba taarabu, kama ni nyimbo zile za Wakorino ziimbe,
kwani nkija kazi?
za Yusuf, mzee Yusuf.
kama ni nyimbo za ngani wewe, hata kama ni Lingala wewe imba.
Yaani wewe uketi chini waangalia kama ni series ama wafanya vitu vyako, mimi ninazunguka nikizunguka.
Series ni kweli, ni kweli, kumbukumbu.
Ndio vizuri, hangaika mtoto wa kike, hangaika pale nyumbani, nione raha niseme kwamba nimeoa. Mimi nikiona marafiki zangu wanasema kwamba mimi bwana mke wangu jamani, nikitoka alinipikia kitu fulani, nasema na mimi wasema wewe, mimi ameniandalia bonge la sima, nakwambia kwamba hata nimeshindwa kumaliza. Yeye unipigie kelele nisipokula na nini. Sasa hapo wala tuwasikia vizuri, lakini sasa mimi nitaambia wenzangu vipi, mbona nimeenda kwa nyumba nimechoka, naambia kwamba nirudi ninunue chips. Nimeenda kwa nyumba nimechoka, naambia kwamba nini?
Amba sote tunatoka kazini jamani, tunchoka. Yaani hivi mimi ninarauka hapa, nitashinda hapa kazini, nifanye kazi mpaka sijui saa ngapi. Yaani wewe kutoka kazini nikikwambia uje na chips tuje tule pale, ni makosa
Yaachie hapo
Jipange,
gani?
hapo Kamche, sasa unachoma.
jipange.
Kama ni mambo ya chipsi, kaa bila, ama ukae mpaka siku ile utafikiria ndapika. Mume wako mzuri ni ule unampikia, Unamkaangia tena mwenyewe, umfunga kanga yako hapo, wampitia tu ukimwambia kiangalie, ukikisikia ni kitamu kichukue.
Hapo sasa.
Halo.
Unangoja ende wapi?
Ala ya Kudzacha.
Hapo hapo.
Sasa hivi huyu mjomba akienda kwao mashambani ako tofauti na jinsi alivyokuwa ni kapera. Sasa hizi amenawiri, anavutia na
Kweli.
Yes.
metameta, lakini akiona mke wake yeye asifiwe kwamba baba wewe unakula vizuri, mke wake anasifiwa kwamba mama unapika vizuri,
Mke, yes, unapata hizo
Kweli,
unampikia vizuri,
bonga
kweli.
angalia.
points.
Sifa
Na labda saa ingine hata
Yes.
kwako.
najiangalia mwenyewe.
Mwenyewe, yes.
Kweli.
Bibi yako anapata bonga point.
Hiyo ni sifa sasa, si mimi. Kwa hiyo unafaa ujifunze kama mtoto wa kike masuala ya jikoni, jifunze sawa sawa, usafi sawa sawa.
Hiyo mtasubiri,
Basi leo tukisubiri, ongoja rafiki yako, utasubiri mpaka dunia ishe.
nadhani mtaendelea kusubiri tukisonga mbele mwa mkondo jumbe.
Kuna rafiki yangu mmoja yuko Tanzania na hata sikumwambia kama mimi nafanya kazi huku, lakini nashangaa amechokora mpaka akatupata. Anaitwa Ramadhan, anasema kuhusu mada ya leo, mwanzo niwapongeze kipindi chenu kizuri.
Asante.
Shukran sana.
Anasema namtahadharisha huyo mchumba niliye naye akae mbali sana na mtalaka wangu, kwa sababu siku zote mtalaka hatongozwi.
Wakuharibu
Asante Ramadhani kutoka
Ah, mama simuona ni tofauti sasa hapo.
unjileta.
Kwa hivyo ehe.
Si tofauti. Kaa mbali.
Kaa mbali.
Sasa ndio hatukatae atakaa mbali, lakini kuna kaa mbali na wewe pia utakavyojibeba. Unajua labda nyumba ni yenyu mumenunua. Kamche huwezi niambia mtaacha nyumba yenyu. Leo ushanchekesha mpaka makeup imeharibika. Huwezi niambia utaacha nyumba yenyu ati kwa sababu wewe mliachana na Abdalla ukapata Rashidi. Ni wewe mwenyewe vile utajistiri na wewe vile kumuignore, kumuonesha tena mkanye kabisa. Akiongea huyu alikuwa wangu, mwambie ya kale, ehe, yalipita. Ukae na mume wako vizuri, ule mko naye.
Kuna mmoja hapa anaitwa Yegon Junior. Hii jumbe imfanana na Kamche. Anasema inategemea ni nani aliyemchukua baada yako. If it happens to be someone mwenye ako na pesa kukuliko, basi hapo napo itakuuma.
Unaramba.
Lakini akipata mwenye ako chini yako kifedha, basi sina shida nayo, kwa sababu najua hatapata ile nilikuwa nampa, basi itakuwa ya muda tu. Ndivyo anavyosema huyu bingwa. Sijui mama, ni kweli jumbe imefanana?
Inafanana yeye, lakini pia namtetea kwa
Wanakuonea.
Jamani, leo mwanionea, nipeni kipepeo.
sababu pesa sio penzi. Lazima akae ajue pesa sio penzi, penzi ni malezi. Ehe.
Okay. Aya, kuna mmoja hapa anaitwa anasema Abdalla, yaani hata wababa wako na wivu.
Leo mmeweka paruanja wenyewe. Shukrani, hata nashukuru Mungu, si mimi nilolisema, Abdalla mwenyewe alisema.
Naye usikii.
Wanaume wenyewe mmewekwa
Hiyo ndio penzi la ukweli, hiyo ndio penzi la ukweli.
wivu,
Penzi tamu.
Wivu.
lakini wivu wa kiasi basi.
Hakuna mpenzi, huwezi control, huwezi.
Wivu wa kiasi mama, kwamba mama, mimi nasema hivi, tukijaachana huo wivu wako lazima uishe, unipe nafasi ya kwenda mbele.
Hakuna. Oh, kama mmeachana hapo uko sawa. Kama mmeachana yale yalipita, tugange ajayo.
Nisome jumbe nyingine hapa, mwelekezi wetu anatuambia tunafaa tutoke studio. Dizo, kweli fitina huvunja nyumba lakini tena hujenga. Kuna wapenzi ambao furaha yao ni kuzungumzia vya watu kama mimi na mpenzi wangu.
Sasa hiyo ni umbea.
Yani huo hawa hawana hawaketi wakazungumza ya kujiendeleza, kuzungumza ya watu. Mama Rashidi, tuanze na wewe ama tuanze na mama? Kauli zako za mwisho, alafu Abdalla, mimi nitabaki pale pale. Mama naona kwa maana kicheko. Abdalla, kauli za mwisho mwisho tukimalizia.
Mimi naweza nikasema kwamba shukrani kubwa sana kwa wale mashabiki wetu wote na vile vile idhaa ya KBC Channel 1. Naweza nikasema kwamba katika masala ya ndoa kuna kitu inaitwa kiapo. Wakati unatongoza msichana ama wakati ambapo mnachumbiana, usije ukatumia kiapo, maana kuna kiapo zingine zinavuta zile hisia za damu, inakuwa pamoja. Ikiwa utashindwa kutumiza yale uliyosema na mdomo, baadaye itageuka na inakuwa laana.
Haya, shikilia hapo hapo. Asante Abdallah. Mtazamaji, basi nadhani dakika zetu zimeisha kulingana na uelekezi wetu. Kwa niaba ya mwenzangu Kamche Menza, vile vile pia Abdallah Mambo na Bibi Maliwaza hapa, hadi Ijumaa ijayo kwenye kipindi Sanjari na Hiki. Muda si muda tutakuwa tunawapeleka Mombasa, ambapo wenzetu kina Marco na vile vile pia Gates na Ken 1GB watakuwa wanawaletea mashavu mashavu, na wakitoka tuna dunda dunda viwanjani. Kutoka kwetu wanafamilia ya Kudzacha tunawatakia Ijumaa karimu. Asanteni sana wapiga picha wetu, waelekezi wetu, shukran. Tumekafunga.